Wao mama, karibu sana. Umeniambia nije na nimekuja. Nipe habari za huko.
Usijali mwanangu, mambo yote yanaenda kuwa sawa. Huyu mama mkwe wako atafukuzwa muda si mrefu. Nilitakiwa nirudi leo kwenye hii nyumba, lakini kuna jambo ninatakiwa nifanye ndipo nirudi. Shika hii dawa mwanangu, alafu nisikize kwa makini nikupe masharti yake. Hiyo dawa unatakiwa ukaimwage pale getini. Mume wako sasa hivi anarudi, ndo awe wa kwanza kuikanyaga hiyo dawa. Baada ya kuikanyaga hiyo dawa, kuna mambo yatatokea, utafurahi mwanangu. Nenda sasa hivi ukamwage hiyo dawa, maana yuko njiani sasa hivi anakuja.
Nyie vipi? Mbona mmesimama hapo mnafanya nini?
Tumekuja kumwaga uchafu.
Kumwaga uchafu ndio muongozani wote wawili? Hebu nendeni huko.
Kwa hiyo bosi wangu, ninachokuomba fanya juu chini, ili mimi ile nyumba nihame, kwa sababu naweza nikalala najishtua kabisa hivi, namuona mbibi aliyeishi miaka 100 ananijia afu ananiambia ondoka hapa sio kwako, ondoka hapa sio kwako. Watoto kina Patronize, kina Sasha wanakuwa na kazi zao pale, anatokea mtu ambaye hawamfahamu, wanaambia hapa ni kwetu, ondokeni. Kwa hiyo mauzauza kila kona. Kwa ndio maana nikasema nitaongea na wewe bosi wangu, kama kuna uwezekano wa kunihamishia mimi makazi, nipewe nyumba nyingine tofauti na ile ninayoishi, nitakushukuru sana bosi wangu.
Mr. Thomas, najua wakati unaopitia umenieleza vitu vingi hapo nyumbani, kama hayo vitu hivyo vitu vipo.
Naam.
Vitabu vyetu vyote vitakatifu vinazungumza, vinaamini ushirikina upo, tuwezi kukataa. Sasa tuwezi kuhamisha haraka haraka, kama unavyojua hizi imani, unaweza ukahama pale ukaenda nyumba nyingine mpya yakatokea hayo hayo, lakini tuweke vitu sawia kabisa ofisini pale na viongozi wengine, tutakaa tulijadili ili tuone, ili uweze kuhama nyumba mpya, lakini tutajiridhisha kwanza, tutafanya uchunguzi wetu, sawa? Tutafanyika kitu kama hivyo, sio na wasiwasi, sisi tuko pamoja na wewe, tupo pamoja kabisa na wewe, kwa sababu utendaji wako wa kazi unategemea utulivu nyumbani mpaka kazini. Nyumbani kukiwa hukujatulia, kiukweli kabisa, hata utendaji kazi utashuka. Mwaka jana kama unakumbuka, ulikuwa mmoja wa wafanyakazi bora, tunatarajia hata mwaka huu utakuwa katika ubora huo, lakini kama nyumbani kutakuwa hakuko salama sana, utulivu wa kiakili utakuwa mdogo, automatic hata kazini utendaji utashuka. Sawa? Kwa hiyo lazima tutafanya kwa sehemu yetu kuwe na utulivu, uame, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Asante.
Wow, tiba yangu. Unajua nilikuwa najisikia vibaya, ila ulivyokuja kunipokea tu nimejisikia mzima.
Au unaumwa?
Amna mke wangu, nimekumisi sana, twenzetu chumbani.
Miss you too.
Mpenzi wangu, I love you so much.
I love you too, baby.
Oh my God. So
Ila mi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane,
Wow, mama. Karibu mama.
Asante mwanangu.
Mama, na mzigo unaonekana mkubwa.
Kubwa kweli mwanangu.
Karibu sana mama.
Asante.
Za huko.
Salama, habari za hapa mwanangu?
Nzuri.
Ehe, niambie.
Nilikumisi.
Mimi nimekumisi kweli mwanangu.
Karibu mama.
Nimesafiri wa shida.
Pole sana. Mama, ngoja nikupe umbea.
Be mwanangu. Nipe mwanangu.
Nakwambia ile dawa ulionipa. Acha nakwambia sasa hivi mume wangu ananipenda.
Kweli?
Ananisikiliza kila ninachomwambia. Yaani sasa hivi mahaba yote yote kama yote napetiwa petiwa humu ndani hamna anayeongea zaidi ya mimi. Sasa mama, yeye nataka humu mama mkwe aondoke mama.
Basi usijali mwanangu. Yaani nimekuja na kingine kipya kabisa.
Kweli mama?
Kia Mungu kabisa mwanangu.
Kama naona humu ndani.
Yaani ataondoka mmoja baada ya mwingine.
Sawa, karibu mama yangu, maana nilikumisi.
na ni wajibu kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana.
Za hapa jamani. Nawasalimia mtaki kuitika. Mimi ndo nishafika mwenzenu.
Ila mi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane, na pia tushikane mikono.
Yaani mama, ndo huyu huyu tulomwona na patronize. Sijui kama tutapona.
We. Haya, tumwachie Mungu mwanangu. Mungu ndo anayejua.
Kiukweli nateseka sana mule ndani. Mimi nishachoka kuishi. Yule mama wa kambo ananionyesha vitu vya ajabu. Yule mama wa kambo vitu anavyonifanyia. Hata nyenyewe nikahadisia hata mnaweza kutoa machozi. Mimi nimeshachoka kuishi mule ndani. Nisaidie tu, mbembelezeni hata kaka yenu mimi nije kuishi humu. Yule mama ananinyanyasa sana. Chakula ananinyima. Yaani sijui mtu aloumbwaje.
Tumekusikia dada yangu, lakini sidhani kama kwetu sisi tutakuwa na mamlaka ya kuweza kusaidia hapo, kwa sababu huyu mwenyewe ni kaka mwenyewe alikutana naye ndipo akamsaidia. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukusaidia, jikaze, jitahidi ukutane na kaka ili uweze kumueleza hilo jambo lako, anaweza kukusaidia. Kwa sababu kwa upande wetu sisi hakuna mtu akuweza kumface kaka kumwambia hili swala na kukubaliana nalo, sidhani. Lakini ukikutana naye mwenyewe na ukamueleza, anaweza kukusaidia. Kwa sababu kaka yetu sisi ni mtu fulani mwenye huruma sana.
Ni kweli kabisa. Ni bora ufuate kama walivyokuambia. Sio rahisi sisi kutoka hapa kwenda kumueleza kaka kitu kama hicho. Maana hata mimi mwenyewe muda nimesaidiwa. Kwa hiyo siwezi kutoka hapa nikaenda kumuelezea kitu kama hicho. Bora umfuate mwenyewe uongee naye. Umenielewa?
Sawa, nimeelewa.
Afadhali umekuja baba.
Naam.
Maana hapa nyumbani mambo yamebadilika kabisa. Mwanangu Thomas simuelewi kabisa. Mwanangu Thomas najua anafanya kazi kwenye kampuni yako. Lakini sasa hivi amebadilika kabisa. Yaani nashindwa hata kumuelewa imekuwaje kuwaje. Maana hata hawa ndugu zake wanaokaa hapa hana msaada nao tena. Yaani mambo yamekuwa magumu magumu kweli kweli. Sasa bora ulivyokuja unisaidie baba, tunafanyaje?
Mama, nimekusikia. Kweli inasikitisha. Na mimi nimekuja leo hapa, sijaja rasmi kama kiofisi, lakini nafahamu utendaji kazi wa Mr. Thomas. Nikaona siku tatu hajatokea kazini. Nikaona si busara nije nyumbani nione shida ya mwenzetu ana shida gani, kwa sababu tunamtegemea.
Ni mchapakazi kwa kweli, lakini niseme hata sisi tunaona mabadiliko kama ofisi kuna tatizo hapa, sawa? Yaani kama ulivyonieleza, inafikia pahala anawaacha wadogo zake hawapati matunzo, lakini haitoshi, mama yake. Hii jambo ni hatari, hatari. Vitabu vyote vya dini vinatuasa tuwaheshimu wazazi. Hawa wazazi ndio miungu wetu hapa duniani. Ukitoa Mungu wanaofuata wazazi. Sasa mama anakuacha, lakini tuangalie, inaweza kuwa kuna mambo ya kishirikina haya. Hivi vitu vipo, inaweza kuwa ni ushirikina unafanyika hapa. Kwa hiyo tuangalie katika pande zote, kama ikiwezekana, kama mama sijui ufanyaje, lakini hapa kuna shida Yaani kuna shida kubwa.
Kubwa sana.
Mr. Thomas hayuko hivyo. Mimi namfahamu karibu miaka 6 iliyopita, sio wa hivyo.
Amebadilika. Amebadilika.
Namuonea huruma mama. Namuonea huruma. Sababu sheria za tangazo zenyewe zinazungumza utoro wa siku 3. Mtu anakuwa amejifukuzia kazi. Lakini mimi siwezi kusema moja kwa moja hivyo kwa sababu matatizo anayajua, ananishirikisha. Kikubwa ni kumwangalia, tuone mapito yake namna gani anaweza akasaidika ili arudi akumbuke familia bila kumsahau mama yake, bila kusahau mama yake. Kwa sababu tunaambiwa pepo zetu ziko kwa kina mama zetu, kwa wazazi wetu. Nyie mkikaa vizuri na yeye lazima afanikiwe. Kama singekuwa wewe huyo mke wake angemuona.
Nimefikiria kitu baba.
Naam.
Au niende kwa waganga wa kienyeji, huenda wakanisaidia.